Hii hapa ni taarifa njema sana na kila mmoja amefurahia kuona kwamba Tanasha Donna kwa mdomo wake ameweza kufunguka maneno haya, na moja kwa moja watu wanasema huu ni ujumbe wa Zuchu, na kila mmoja amefurahia kwa sababu tulihisi labda pengine Tanasha Donna pamoja na Zuchu hawaji kupatana kabisa. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza na kila kitu kinaanza upya kabisa, mwaka mpya na mambo mapya. Nikutakie heri ya mwaka mpya, lakini nitakuelezea kwa nini Tanasha Donna ameposti huu ujumbe na moja kwa moja una maana gani na kwa nini watu wengi wanahisi kwamba Zuchu ndiye ambaye amepostiwa ujumbe huu moja kwa moja kutoka kwa Tanasha Donna. Lakini pia hapo chini ninapokea zawadi mbalimbali za mwaka mpya, hivyo kama hautojali na kama ungependa kunizawadia chochote, basi hapo chini utaandika comment na nitakupitishia namba yangu, basi moja kwa moja utawasiliana vizuri ufanyaje ili niweze kuenjoy kabisa mwaka mpya, siku hii ya mwaka mpya ya leo. Basi Tanasha Donna kupitia akaunti yake ya Snapchat moja kwa moja kuna ujumbe ambao wameandika na watu wengi wanasema kwamba ujumbe huu Tanasha Donna anamwandikia Zuchu. Unajua Zuchu na Tanasha ni kama walikuwa hawapo katika mawasiliano mazuri kabisa. Tanasha Donna yuko hapa Tanzania kuanzia mwezi wa 10, lakini hata siku moja hatujai kumwona Tanasha akiwa na Zuchu wakiwa na good time na vitu kama hivyo. Hivyo kuna baadhi ya watu wakahisi labda pengine Zuchu na Tanasha Donna hawaongei vizuri na wapo katika hali ya ugomvi kabisa. Unajua Tanasha Donna aliondoka Tanzania kuelekea Uganda kuonana na Zari. Hilo jambo ni wazi kabisa kwamba Zari na Tanasha wako vizuri, lakini Tanasha na Zuchu hawako vizuri. Lakini pia Zuchu na Zari wako vizuri, lakini Zuchu na Tanasha hawako vizuri. Hivyo Tanasha Donna kuna maneno ambayo ameandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na ni wazi kabisa kwamba sasa hivi yuko tayari kupatana na Zuchu na kuendelea kuishi vizuri kabisa bila chuki, bila ugomvi. Sasa kupitia akaunti ya Snapchat ya Tanasha Donna ameposti picha fulani hivi na amesema, jamani, tunamaliza mwaka huu hapa, mwaka 2023 na kuingia 2024. Hivyo ninaomba sana kwamba mwaka huu 2024 tuanze na positive energy na tuache chuki pamoja na visilani vyote mwaka 2023. Hivyo tukiingia 2024 tuwe wapya, tupendane na tuishi kwa amani kabisa. Huo ndio ujumbe ambao Tanasha Donna ameandika moja kwa moja kupitia Instagram. Ni jambo la busara sana kuona kwamba Tanasha sasa hivi hataki chuki wala hataki kuwa katika ugomvi na mtu yeyote, na moja kwa moja watu wanasema sasa hivi itakuwa ni jambo zuri sana kama Zuchu pamoja na Tanasha watapatana, na moja kwa moja ujumbe huu Tanasha anamwandikia Zuchu. Lakini pia kama ambavyo unajua sasa hivi mara nyingi sana Zuchu anakuwa anashinda na mtoto wa Tanasha Donna na vitu kama hivyo, anakuwa karibu, wanacheza. Hivyo Tanasha anaona ni vema sasa ifike muda kwamba yeye pamoja na Zuchu waanze kuwasiliana vizuri kabisa na waendeleze undugu. Inakuwa ni jambo zuri na jambo ambalo linapendeza sana. Basi hapo chini utaandika comment, lakini pia kama ambavyo nimesema napokea zawadi mbalimbali za mwaka mpya, na hapo chini basi nitakupatia namba yangu uweze kutoa chochote na tuweze kuwasiliana vizuri kabisa kuhusiana na jambo hili la mwaka mpya linakaaje. Asante sana, nikushukuru na